Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Yo, sasa hivi Harmonize ni msanii mkubwa Afrika nzima, watu wote wanamfahamu au vipi bwana? Lakini watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza vipi kuhusiana na kusign deals na distribution companies, kwa maana ya makampuni ambayo wanasambaza na kuuza muziki, kwa mfano UMG, kwa maana ya Universal Music Group na makampuni mengine makubwa, hawakuoni huko Harmonize. Ni nini ambacho labda kinasababisha ama unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hilo?
Ni kukariri tu, makampuni ya mziki yanazaliwa kila siku mapya. Hayo mnaozungumza mnaotaja ni tunayoyafahamu ya miaka mingi, lakini makampuni mapya watu wana upgrade kila siku. Kwa hiyo I don't have to be Sony, I don't have to be Universal, I don't have to be Warner Music to make it where I wanna go. Na distribution ndogo yangu hiyo, but I have made a single again, global record. Si umeelewa? Bila all those major record labels. Kwa hiyo I got respect for them, najua wana add impacts kwenye jamii, lakini pia tufike wakati tuamini katika vitu vipya, vitu vipya vipo na vinafanyika.
Bwana Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo nimekutana navyo na ningependa pia uzungumze na mashabiki wa Konde Gang FC ni kuhusiana na Harmonize kuja na festival yake. Yaani mashabiki wanataka Konde Festival mwaka 2025. Sijajua umejipangaje na hilo.
I mean, ni kukalili tu, mimi naona ni kukalili. We don't have to do that every year. Sometimes natakiwa waache watu wakumiss. Naheshimu kila mtu ambaye anafanya kila mwaka, usinigombanishe. But sio lazima ufanye kila mwaka ndio uonekane kwamba eti ndio hivyo. So anaweza kufanya mwaka afanye, anaweza kufanya mwakani afanye. Kila mtu na ratiba zake na mipango yake. I'm saving energy, you know, my mom anaelekea kwenye uchaguzi mwakani, kwa na save energy, nitazunguka nchi nzima kuwaambia Watanzania about Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sihitaji kwenda kila mikoa, nataka wanimiss, yani ikitokea, si unajua ikitokea.
Hatari.
Harmonize,
By the way, Harmonize, post zako hatujawahi kujua kwa dhahiri labda mna ukaribu huo, lakini for the first time tumeona mashabiki zako pia wakawa na doubt maybe kuna kazi inakuja au kuna ushikaji wote baina ya nchi hizi mbili umetokea baina yenu.
Amna Tanasha ni just smart girl that I know in the world, right? Sina ukaribu naye wowote kiivo. Ananifollow na mfollow. Nimepost, amecomment. For respect. Mimi nimjibu tu, that's it. Lakini she's a good musician. Ikitokea tukipata nafasi ya kufanya wimbo, she's a good musician, lakini pia ana ukiachia tu kuwa good musician, anaimba kizungu pia, like she's smart, mzuri, understand? So that's it. Hamna kitu kingine chochote na hatujawahi hata like one on one hivi kuonana au kuzungumza and all that.
Harmonize, moja ya vitu ambavyo juzi umevizungumza, nadhani ni jana, ulisema wewe ni president of Big Nyash. Ni moja ya kitu ambacho niliona kwenye mitandao mpaka Kenya kule, imekuwa ni kama topic kubwa sana. Pengine kwa nini umeamua kujiita hivyo?
Tanasha ameniponza. So some blogs Kenya say that. I mean, you all should know this, right? Tena nizungumza kwa Kiswahili. Mamangu ndo mwanamke mzuri wa kwanza mimi kumuona, my mom. Leo nimempost, simpostigi mamangu sababu I don't want my family to be there. Mamangu ame grow up na exposure nyingine kabisa. Ukiwaletea ma Instagram ya sasa hivi utawachanganya kama unawafundisha dunia nyingine, si ndio? Yeah, so mamangu, she's the best woman. Babangu alichagua. I'm proud of my dad. Kwa hiyo mamangu alikuwa na uwezo hata akiwa anapika hivi nimeweka zangu mgongoni nimerelax. Si umeelewa?
Kama picha uliopost.
So I want my kid to grow up like that.
Okay. Mfumo huo huo.
Yeah, so sikuta hiyo comfort ndio imenifanya nikawa konde. You never know. Kwa hiyo wakiniita the president, come on. Maybe I'm not, but I'm getting there. Alafu nimekuja, kuna siku nita surprise nyie, hamtakuja kuamini.
Kidogo dogo.
Nitatoka na mtoto mmoja kiportable. Anaimba.
Anaimba tena.
Eh?
Anaimba tena.
I'm a jigger, bro. Yeah, so you never know. What if I'm looking for Beyonce, my brother? Did you mind that?
Yeah, man.
Bombo clap.
Hivi hakuna msanii mwingine wa kike ambaye tutampata Konde Gang?
Yeah. Yeah, kwanza kabisa hilo la msingi sana. Kiasi gani nimemwonyesha Ibraah ushirikiano, umemsupport. Inasawishi na nifanya kabisa okay, next year to introduce queen mwingine au king mwingine wa Konde Gang.
Lakini definitely, yani hiyo lazima. Thank you so much.
Yo, sasa hivi Harmonize ni msanii mkubwa Afrika nzima, watu wote wanamfahamu au vipi bwana? Lakini watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza vipi kuhusiana na kusign deals na distribution companies, kwa maana ya makampuni ambayo wanasambaza na kuuza muziki, kwa mfano UMG kwa maana ya Universal Music Group na makampuni mengine makubwa, hawakuoni huko Harmonize. Ni nini ambacho labda kinasababisha ama unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hilo?
Ni kukariri tu, makampuni ya muziki yanazaliwa kila siku mapya. Hayo mnaozungumza mnaotaja ni tunayoyafahamu ya miaka mingi, lakini makampuni mapya watu wana upgrade kila siku. Kwa hiyo I don't have to be Sony, I don't have to be Universal, I don't have to be Warner Music to make it where I wanna go. Na distribution ndogo yangu hiyo, but I have made a single again, global record. Si umeelewa? Bila all those major record labels. Kwa hiyo I got respect for them, najua wana add impacts kwenye jamii, lakini pia tufike wakati tuamini katika vitu vipya, vitu vipya vipo na vinafanyika.
Bwana Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo nimekutana navyo na ningependa pia uzungumze na mashabiki wa Konde Gang FC ni kuhusiana na Harmonize kuja na festival yake. Yaani mashabiki wanataka Konde Festival mwaka 2025. Sijajua umejipangaje na hilo.
I mean, ni kukariri tu, mimi naona ni kukariri. We don't have to do that every year. Sometimes natakiwa waache watu wakumiss. Naheshimu kila mtu ambaye anafanya kila mwaka, usinigombanishe. But sio lazima ufanye kila mwaka ndio uonekane kwamba eti ndio hivyo. So anaweza kufanya mwaka afanye, anaweza kufanya mwakani afanye. Kila mtu na ratiba zake na mipango yake. I'm saving energy, you know, my mom anaelekea kwenye uchaguzi mwakani, kwa na save energy, nitazunguka nchi nzima kuwaambia Watanzania about Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sihitaji kwenda kila mikoa, nataka wanimiss, yani ikitokea, si unajua ikitokea.
Hatari.
Harmonize,
Na by the way, Harmonize, post zako hatujai kujua kwa dhahiri labda mna ukaribu huo, lakini for the first time tumeona mashabiki zako pia wakawa na doubt maybe kuna kazi inakuja au kuna ushikaji wote baina ya nchi hizi mbili umetokea baina yenu.
Amna Tanasha ni just smart girl that I know in the world, right? Sina ukaribu naye wowote kiivo. Ananifollow na mfollow, nimepost, amecomment. For respect, mimi nimjibu tu, that's it. Lakini she's a good musician. Ikitokea tukipata nafasi ya kufanya wimbo, she's a good musician, lakini pia ana ukiachia tu kuwa good musician, anaimba kizungu pia, like she's smart, mzuri, understand? So that's it. Hamna kitu kingine chochote na hatujawahi hata like one on one hivi kuonana au kuzungumza and all that.
Harmonize, moja ya vitu ambavyo juzi umevizungumza, nadhani ni jana ulisema we ni president of Big Nyash. Ni moja ya kitu ambacho niliona kwenye mitandao mpaka Kenya kule, imekuwa ni kama topic kubwa sana. Pengine kwa nini umeamua kujiita hivyo?
Tanasha ameniponza. So some blogs Kenya say that. I mean, you all should know this, right? Tena nizungumza kwa Kiswahili. Mamangu ndo mwanamke mzuri wa kwanza mimi kumuona my mom. Leo nimemposti, simpostigi mamangu sababu I don't want my family to be there. Mamangu ame grow up na exposure nyingine kabisa. Ukiwaletea ma Instagram ya sasa hivi utawachanganya kama unawafundisha dunia nyingine, si ndio? Yeah, so mamangu, she's the best woman. Babangu alichagua. I'm proud of my dad. Kwa hiyo mamangu alikuwa